Amena. Kweli kwa kusikia ni habari za huzuni, kwa sababu tukiwa pamoja kwa umoja, unasikia wamoja wamekufa kati yetu, inaleta huzuni, lakini kwa ngambo ya kiroho inaimarisha kanisa kuwa kamilifu mbele za Mungu. Hapa ni habari za Anania na Safira na mtumishi wa Mungu Petro. Hao mitume walikuwa ni watu ambao walikuwa wakitengeneza vitu vyao wakivifanya kwa umoja, kwa ushirika. Mali zao zote zilikuwa kwa ushirika, vitu vyao vyote vilikuwa kwa ushirika. Ikiwa ndani mwao kulikuwa mtu ambaye alikuwa amekosea kitu fulani, walikuwa wakichukua kwa ghala zao wanampatia yule mtu ambaye anahitaji kitu fulani. Kama mimi nahitaji mavazi, wanaenda kwenye ghala wananipa mavazi ambayo yananienea, ninaenda nayo nyumbani. Kama mimi nina haja ya chakula, wanaingia kwenye ghala wanachukua chakula wananipa, mimi naenda na kile chakula. Kama nina haja ya pesa, wanaenda kwenye mfuko wao wa pesa, wanachukua kiwango cha pesa wananipatia, ninaenda nacho nyumbani kwa kujisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa ushirika wa kanisa. Mitume walikuwa wamejiandaa kuweka watu pamoja ili waone maana ya Yesu, maana ya kuokoka, upendo wa kanisa. Leo upendo umepoa, upendo umekwisha kabisa kanisani. Lakini hatuwezi sema kwa watu wote. Kuna wale ambao wangali na upendo kanisani, wangali wanajali watu wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kila mtu alikuwa analeta kitu chake, analeta kwenye miguu ya Petro ama kwenye miguu ya mitume. Anasema mimi nina hii redio yangu, mwende muiuze mlete pesa kanisani. Huyu anasema mimi nina nyumba yangu, mwende muuze ile nyumba mlete pesa kanisani. Mimi nina ng'ombe wangu, mwende mumchukue mumuuze mlete pesa kanisani. Kila kenye mtu iko nacho alikuwa akijitoa kwa hiari yake, kinauzwa kinaletwa kanisani ili wasaidie wale ambao hawana kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ilikuwa imeonyesha upendo mkubwa sana kanisani. Hiyo ilikuwa imeonyesha umoja ambao mitume na wafuasi wao ambao walikuwa wiko nao. Hakuna mtu alilia kitu kanisani. Hakuna mtu alikosa kitu kanisani, kwa sababu walikuwa wamefungwa kamba moja, walikuwa wamefungwa na upendo mmoja, walikuwa wamekuwa mtu mmoja. Hawakukuwa watu wawili, walikuwa ni mtu mmoja. Kwa sababu gani? Upendo. Upendo ukiwepo, hakuna ambaye anaweza kuona makosa ya mtu mwingine, kwa sababu Biblia inasema upendo husitiri mabaya ya kila mmoja wetu. Upendo. Upendo kama haupo, unakutana huyu anaenda anamtangaza huyu, huyu anaenda anamsengenya huyu, huyu anaenda anamsema huyu, huyu anaenda anamsema huyu, kwa sababu upendo hakuna. Lakini mahali kuna upendo, upendo hufunika mabaya ya kila mmoja. Unaweza nijua kwa mabaya yangu, lakini kwa sababu unanipenda, unasema hapana, mchungaji wangu siwezi msema vibaya. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kama mchungaji ana makosa, unajua kwamba mchungaji amefanya makosa fulani, lakini kwa sababu upendo umekamilika, hautasema yale mabaya yake. Bwana asifiwe sana. Sisi wachungaji, kuna wakati mmoja tunakuwa tuko hapa madhabahuni, tunaanza kusema mabaya ya washirika wetu, wa Kristo wetu. Fulani huko anatembea vibaya, fulani haistahili kanisani, kwa sababu ile ni kumvunja yule Mkristo moyo. Petro alisema hivi, aseme wakati mwingi tunapotembea tunasikia mambo mengi sana huko mitaani, tunasikia mambo mengi sana huko tunapokwenda, lakini kwa sababu Mungu ametupatia masikio makubwa, lakini akatupatia kinywa kidogo. Mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa na masikio makubwa kama lungo. Tunajua lungo, masikio makubwa kama lungo, lakini inasemeka awe na kinywa kidogo kama tundu ya shindano. Bwana asifiwe sana. Kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu mchungaji ama mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa na ropoka ropoka maneno ambayo yasiyofaa. Haleluya. Na hivyo hivyo Mkristo naye hapaswi kuropoka ropoka maneno ambayo yasiyofaa. Bwana tuhurumie sana na Bwana tuwezeshe sana.
Amena. Bwana tuhurumie na Bwana tuwezeshe, kwa sababu bila huruma ya Bwana hatutaweza. Sijui kuna watu wananisikia hapa sasa hivi. Tunaelewana? Upendo unafunika mabaya ya kila mmoja wetu. Kama vile nasema, unaweza nijua kwa maneno mabaya, sifa zangu mbaya, lakini kwa sababu kuna upendo unaona hapana, huyu mzee siwezi msema kwa mbaya, ama mimi mzee niseme huyu kijana wangu siwezi msema kwa mabaya, kwa sababu najua kwamba hii ni kondoo. Bwana asifiwe sana. Paulo, mtume Paulo, wakati alipofika Greece, sijui Greece kwa leo wanaita nchi gani tena pale, sikumbuki vizuri. Huko Greece kulikuwa chakula ambacho Paulo alikuwa akikipenda kukikula sana, lakini alipofika pale Greece akakutana watu wa pale hawatamani hata kusikia habari za hizo chakula. Ni kama vile nyama ya nguruwe. Kuna watu wengi wanasema nyama ya nguruwe ililaaniwa kwa sababu Yesu aliingiza mo mapepo. Hapana, Mungu anakuambia kila chakula nimeruhusu watu wakule. Haleluya. Agano la Kale ndio walikuwa na sheria za kusema ya kwamba hiki chakula hakiwezi kukuliwa na hiki ndicho kinaweza kuliwa. Lakini wakati moja Mungu akamuonesha Petro ya kwamba kila kilichotakasika ninyi mko tayari kufanya nini? Kukitumia. Haleluya. Sasa Paulo alitamani kile chakula sana, lakini wakati alipofika akaona watu wa pale hawatumii kile chakula, akasema hapana, hata kama hiki chakula kilikuwa ni kizuri zaidi sana, siwezi tena kukitumia kwa sababu nisiangushe hii mioyo ambayo ilimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wangelimwona yuko na jisi, wangemwona na dhambi, kwa sababu alikula chakula ambacho wao hawataki kukula. Na ndio maana wanaturuhusu ukifika kwa watu ambao wanaenda uchi, wao wanaenda kutoa injili, kisha wao uvae, wao wako uchi, hawatakusikia. Nao jifanye kama wao, enda na wewe uchi uwafundishe, kisha nyuma utawaambia kwenda uchi si vizuri, tunapaswa kuwa tunavaa mavazi, kisha waletee mavazi. Amena. Mtu kukusikia, jifanye kama yeye, jishushe, uwe kama yeye, muwe munivo moya, hata kama uko licencié, hata kama uko docteur, hata kama uko nani sijui, lakini kwa sababu umefika kwa lettre, jifanye kama lettre na wewe, ili ule lettre akusikie kila ambacho utakachokisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Mungu. Usijione kwamba mimi kama vile mchungaji niwe nasema mimi ndio mchungaji tu, siwezi kaa na hawa, siwezi kula na hawa, siwezi. Hapana, jifanye kama wao ili wale watu wakupende na wakuwe pamoja na wewe. Amena, kanisa la Mungu. Petro aliweza kukusanya hawa watu. Sasa wakati Anania na Safira waliona wanawatendea matendo mazuri, malezi waliwalea kwa lile kundi, nao wakasema na sisi tuna shamba letu, tungelitamani Mungu atusaidie liuzwe ama balinunue ili tulete ile mali tuilete kanisani. Inawezekana hao watu walikuwa wameuzisha hii shamba muda mrefu haikununuliwa, lakini Mungu anakuambia kilichoshindikana kwako, mimi Mungu kwangu kinawezekana. Bwana asifiwe sana wapendwa. Petro akawaambia, okay, mna shamba liko sehemu gani? Wakasema mahali lilipo. Kisha Petro akawaambia, nendeni peke yenu muuze lile shamba, pesa mtakalouza mulete hapa kwenye ghala la kanisa. Wakasema ndiyo. Wakaenda wakauza lile shamba, ama kwa Swahili yetu wakauzisha lile shamba. Sasa waliona pesa zimekuwa nyingi, waliona kiwanja ama shamba tulikuwa tunatarajia tutauzisha $1,000, sasa waisha tupatia 5,000. Sasa na hizi pesa zote tuzibebe kanisani? Haitawezekana. Unajua moyo ni mdanganyifu sana. Moyo huwa unadanganyika kwa kitu kidogo sana. Ni kama vile tuseme kwa moja ya kumi, mimi na mshahara wa 1,000 kila wiki ndio napokea kila wiki, Praise Gym napokea 1,000. Kisha kuleta 100 kwa moja ya kumi, si ndio?
Sasa mimi nitabaki na ngapi? Si 900. Nani anafaidika? Kati yangu na ile 100, nani anafaidika? Si mimi ndo nabakiana 900. Lakini kwa kutoa ile 100, ifale nijiuliza, nililipa renti, nililipa bile, nikwemea, sijui mapashwa, sijui hapana, hii pesa hapana, hapana. Mungu nisamehe kwanza, hii pesa hapana, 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 hapana. Lakini wanakwambia Mungu haziakiwi. Bwana asifiwe sana. Mungu afanye nini? Haziakiwi. Sasa hawa watu walianza kuona pesa zimekuwa nyingi, wakapatana mume na mke. Hawakusema kama walikuwa na watoto hapa. Nafikiriwa kwamba wazungu hawazai sana. Walikuwa bado hawajapata watoto. Kwa sababu wangekuwa na watoto wangeliwasema. Mume na mke wakapatana, akasema hapana. Hizi franga zote tutazibeba kwa wale wa jamaa. Hapana, ziko nyingi sana. Tuzikate mara pili. Wakakata mara pili. Wakasema hii sehemu moja tunaibakiana, hii sehemu ndio tunachukua tunapeleka kanisani. Wakakubaliana kwenye watumishi wa Mungu hawapo, wakaleta zile pesa, mume ndio analeta zile pesa. Anania akakuja na ile kiwango kidogo ambacho aliweza kukipatana, akakileta miguuni pa Petro, mtume Petro akakiweka miguuni pake. Petro, Roho wa Mungu akashuka ndani ya Petro. Unajua wakati mwingi mnatuona kama vile tu ni watumishi tu kawaida, lakini Roho wa Bwana yu juu yetu. Tunaelewana wa kanisa la Mungu? Roho wa Mungu anakaa juu yetu, anakaa ndani mwetu sana, na ananongoneza na sisi na kutuonesha yale yote ambayo tunaweza kufanya. Petro akamuuliza Anania, Anania, umetoka kuuza kiwanja? Akasema ndiyo. Pesa ziko wapi? Pesa ndio hizi. Kisha Petro akamuuliza hivi, Anania, ni kweli ndio pesa peke yake uliuzisha kiwanja hizi? Akasema ndiyo. Kisha Petro akamuuliza, are you sure? Akasema ndiyo. Akasema okay. Petro akamwambia, kwa sababu umemdanganya Roho wa Mungu, haukumdanganya mwanadamu. Ungelikuwa umemdanganya mwanadamu kingelieleweka. Amen, kanisa la Mungu. Tuko tunaelewana? Ungenidanganya mimi Petro ingelieleweka, lakini kwa sababu unamdanganya Mungu, unadanganya Roho wa Mungu, unaenda kufa. Na ndio maana Biblia inatuambia sisi watumishi wa Mungu tusitoe maneno mabaya kinywani mwetu, kwa sababu maneno yetu yana nguvu. Haleluya, kanisa la Mungu. Maneno yetu yana nguvu. Petro akasema, Anania, unaenda kufa kwa sababu umemdanganya Mungu, haukunidanganya mimi. Anania pale pale akaanguka miguuni pa Petro akakufa. Petro akaita vijana wenye nguvu, mchukue huu mwili mwende mzike. Wakamchukua Anania wakampeleka wakaenda kumzika. Wakati walipokwenda kumzika, nyuma ya saa 3, Biblia inasema nyuma ya masaa 3 yanapita, Safira mkewe naye akaja. Wakati alipofika mbele ya Petro, Petro akamuuliza Safira, mali mliouzisha kiwanja chenu ni njo hii? Akasema ndiyo Bwana. Kaambia kweli ni ndio pesa mliuzisha? Sema ndiyo, ndio hizi tuliuzisha. Sasa Safira alikuwa hajajua ya kwamba mume wake Anania alishafariki. Kisha Petro akamuuliza hivi, kwa nini mumekula njama? Tunajua njama. Kwa nini mumepatana na mume wako mudanganye Roho wa Mungu? Kule mlikokuwa mlikuwa mnauzisha kiwanja, Roho wa Mungu alikuwa pamoja na nyinyi, alikuwa akiona jinsi mko mnauzisha, alikuwa akiwaona. Sasa mmemdanganya. Miguu ya wavijana waliokwenda kumzika mumewe Anania yako mlangoni, na wewe pia watakuchukua, wataenda kukuzika pale pale. Safira akaanguka miguuni pa Petro akafa. Kwa sababu ya nini? Ya kutokuwa mwaminifu. Walikufa kwa sababu hawako waaminifu kwa mambo ya Mungu. Bwana turumie sana.
Tunapaswa tuwe waaminifu kwa mambo ya Mungu. Tunapaswa tumtumikie Mungu katika haki na kweli. Sababu gani? Ni kwa sababu Mungu yule yule aliyetenda yale matendo hapa kwa hawa watu, na yule yule anaweza kutenda mpaka leo. Msiogope kwa ajili ya mafundisho, lakini yanataka yawaamirishe, kuamirisha, kuimarisha plito. Ituimarishe. Tusimame kwenye msimamo wa kumtumikia Mungu katika haki na kweli. Tusimame kwenye msimamo ya kumwambia Mungu, kama nimekuja kukutumikia mimi na moyo wangu, nakuja kwako nikutumikie kwa haki na kweli. Safira walimchukua wakaenda kumzika. Biblia inasema hofu ikajaa kanisa lote mzima. Hofu ikajaa kwa kila mtu mwenye alisikia hizo habari. Watu wakaogopa Mungu sana. Wakaogopa Mungu wa mitume, wakaogopa Mungu wa Petro, wakaogopa Mungu wa Anania. Wakaogopa sana. Watu wote wakaogopa. Wakasema, huu ni Mungu gani ambaye anayeua watu wanapofanya makosa? Ndiyo. Unajua rehema inatosha kwetu. Yesu alisema hivi, hatuko kwenye sheria tena, lakini tumekuwa kwenye neema ambayo itatupeleka mpaka mbinguni. Lakini Paulo akasema hivi, eske kwa sababu neema ipo tuendelee kutenda dhambi? Akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eske juu neema iko, juu tunaishi kwa neema, juu tuendelee kutenda dhambi kweli? Ama tuendelee kuwa tunamdanganya Mungu kweli? Hapana. Tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa nafsi yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya mafundisho ni mafundisho mazuri. Wakati mmoja naposoma hapa nasikia uoga ndani mwangu. Najisikia kuogopa sana kuwa nadanganya Mungu, kufanya kazi ya Mungu bila kujichunguza. Huwa naogopa sana. Kumbe naona kwamba huyu huyu Mungu ambaye aliyefanya haya matendo hapa na hapa hapa leo anaweza kuyatenda kwetu. Amena.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, kanisa la Mungu lote, mkubwa kwa mdogo, tujue jinsi tunaweza kutembea na Mungu wetu. Kama tulijitoa kwa ajili ya kumtumikia, kumbe tumtumikie kwa haki na kweli. Amena kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi ogopa kusema ukweli. Biblia inasema semeni ukweli kwenye madhabahu, na yule ambaye atakayewachukia awachukie, na yule ambaye atakayewapenda awapende. Lakini wewe umesema nini? Kweli. Na kweli inapopita motoni haiungui. Amena.
Amen.
Kumbe tujue ya kwamba kudanganya Mungu ni jambo mubaya sana mbele za Mungu. Ni jambo mubaya. Si kusema kwamba tunatafuta sadaka, si kusema kwamba tunatafuta moja ya kumi, si kusema kwamba tunatafuta cha kumi. Ni kumridhisha Mungu, ni kumtumikia Mungu. Mtu mmoja akaniuliza hivi, mwache nilikuwa nawaambia, mtu mmoja akaniuliza hivi, mchungaji, sasa hii sadaka tunatoa mnazipeleka kwa Mungu siku gani? Unasikia hiyo swali? Sasa hizi pesa tunatoshaka, mnazibebaka kwa Mungu siku gani? Mbona Mungu hahitaji pesa zetu? Nikamwambia Mungu hana haja ya pesa zetu. Hapana. Na hizi pesa haziendi kwa Mungu. Hapana. Sasa hizi pesa, kanuni ya pesa ambazo tunazozitoa kanisani, kwa sababu sisi sote tunatoa, na mchungaji na Wakristo wote wanatoa sadaka, tunatoa moja ya kumi. Mnaweza kumuona mke wangu anasimama hapa, wala mimi sisimame kwa ajili ya moja ya kumi. Yeye na mimi ni mwili mmoja, si ndio? Mimi naomba mama, wewe utasimama sasa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya moja ya kumi. Lakini inatoka mimi na yeye tunapanga hii moja ya kumi inaenda kanisani, hii tutatumikisha nyumbani. Wala hatuambii watoto, kwa sababu hiyo ni jukumu letu sisi wazazi. Tunaangalia zile ambazo alizozipokea, nilizozipokea, tunachangisha tu, tunaleta hapa kanisani. Ili mimi kama vile mchungaji nitaombea kila mmoja. Sasa mimi nikisimama hapa kwa ajili ya kuleta moja ya kumi, nani atatuombea? Si ndio hivyo?
Nani atatuombea sasa? Tutaita Mkristo aseme kuja ombea hao watu wenye cha kumi? Hapana. Ndio maana unakutana, ninamwambia mama utasimama pale. Tunaomba. Hata wakati mama alikuwa haiko kanisani, wakati mmoja nilikuwa naambia hata mtoto huko Afrika, mtoto mmoja akamate hii envelope atasimama kwa ajili ya moja ya kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia yule mpendwa, hizi pesa tunazozileta kanisani zinafanya kazi ya Mungu. Mungu anasema mkifanya kazi yangu kwa uaminifu, na mimi nitakuwa mwaminifu katika mambo yenu. Pesa ziendi kwa Mungu. Pesa zote ambazo tunazozikusanya hapa zinafanya kazi ya Mungu. Mnafikiri hili jengo lilijengwa na kinywa tu? Jengo kuya likashuka. Si lilijengwa na pesa? Na hizo pesa zilitoka wapi? Si kwa wanadamu, si kwa washirika. Yes, na kwa wale ambao walisikia kwamba kuna kanisa ambalo liko linajengwa pale, acha tufanye. Okay, nakumbuka. Mwache niwaoneshe hizi maana. Hizi maana. Hatufanyi michango tena, lakini nataka niwaoneshe. Hapa ni watu wa kutoka Haiti. Balituletea hizi makaratasi humu. Balituletea hizi makaratasi humu. Tufanye nini? Tufanye mchango kwa ajili ya kujenga kanisa. Wako wanajenga kanisa hapa Roanoke, Marekani hapa, wako wanajenga kanisa. Sasa wakatuletea hizi mafomu, kama kuna mtu mwenyewe atakuwa yuko tayari kuwasupport tutaweza kufanya. Lakini hizi karatasi zilifika hata kunani kwa kazi yetu kule ku play gym. Tukatoa pesa, tukajaza jaza, tukatoa pesa, tukawasaidia wa IT wote wenye walikuwa wanatumika kwa makampani fulani, bali wapatia patia makaratasi na wenye yuko makanisa fulani fulani, walikuwa na marafiki zao walikuwa wanawapatia jua kuomba misaada kwa kujenga nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hizo pesa ambazo nikamwambia huyo mpendwa, hizo pesa ambazo tunazozitoa, cha kwanza zinafanya kazi ya Mungu, na cha pili zinasaidia wachungaji. Zinasaidia wachungaji. Bwana asifiwe sana. Akasema yeye njoo hivyo, nikasema ndio. Na Biblia inasema kanisa lililo bora ni lile ambalo linalosaidia mayatima na wajane. Sasa kusaidia mayatima na wajane ni zile zile pesa ambazo zinazotolewa, wanagusa mle ndani, wanapatia wale watu. Bwana tuhurumie sana. Na kama hatufanyi vile, Mungu hawezi kutupenda. Mungu hawezi kutupenda. Kuna wakati mmoja tulienda kwa familia ya hawa wenzetu wakati walikuja kujiunga na sisi hapa kanisani. Kweli si kujitapa wala kutangaza, lakini tunataka tukue tunaambia kanisa ya kwamba kusaidia wajane na mayatima ni jambo la muhimu sana. Tulienda tukawaemelea, tukawanunulia vinywaji, kila kitu, tukapeleka nyumbani kwao. Tukawaambia hii kitu iwasaidie kidogo. Amena. Ya, na kanisa hili jinsi tulivyo, tusijiona kwamba tuko wadogo. Tunaweza kuwa tunafanya wakati mmoja, tunafanya hata mchango kidogo, tunawasaidia kwa sababu huyu hafanyi kazi, mama yake hafanyi kazi, kijana wao Baraka peke yake ndio anatumika na mimi kule Play Gym peke yake. Analipa nyumba, anaemea, analipa mapato zote za nyumbani. Sasa unakutana maisha yanakuwa chini zaidi sana. Mshahara wa mtu mmoja haiwezi weza familia yote mzima. Lakini wakati mmoja tutakuwa tunajitahidi, tunapata hata angalau kidogo tu, tunaambia haya maji ni maji ya kunywa nyumbani kwetu. Inatutosha. Na Mungu anaona uwezo wetu jinsi ulivyo, tunawasaidia. Amena. Si wao peke yao, tunaweza jua hata mtu mwingine huko nje, hata kama haiko hata wa kanisa letu, tunaweza mpigia surprise, mnamjua, mnasema mchungaji, tunajua mtu ambaye anayeteseka sana. Unajua Marekani watu wanasema ukifika Marekani aseme maisha inakuwa bora zaidi, kumbe haiko vile. Si tunaona ba homeless bana maisha mazuri? Hapana. Kama mnaona mtu mwenye hajiwezi, unaweza mkamsema sana sana awe mjane. Sana sana awe mjane. Njoo anaturuhusu kumsaidia. Kama tunaweza fika vile inaweza kuwa ni mzuri zaidi sana. Lakini hili neno linatuimarisha katika kiroho, kusema kwamba tutembee vizuri na Mungu. Kama tutamtolea Mungu, tutoe na roho moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutamtumikia Mungu, tumtumikie na roho moja. Tusiwe tunakuja kudanganya Mungu, kama vile ninaleta dolari 2 na kia toa sadaka, si ndio? Sasa mimi nabakiana 1000 dolari mu mfuko. Sasa nafanya nini? Dolari 2 iko kama vile unaweza mwambia Biden, hii dolari 2 utaenda kunywa soda, atakwambia namna gani? Ukimpelekea Biden dolari 2, Biden, This is $2. You can go drink something. Atakuona namna gani? Atakwambia namna gani? Ule ni mwanadamu mwenzako, si ndio? Sasa Mungu mwenyewe anakupatia pumzi ya bure, unakuwa unamletea dolari 2, atakuona namna gani? Na Biblia inasema sema, kama mnawapa wanadamu wenzenu vitu vizuri, sasa mimi Mungu mnaniletea vitu ambavyo visivyowezekana, mnawaza namna gani? Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kumbe tujitahidi wakati tunakuja kanisani, jitahidi, tenga kitengo ambacho unaweza kusema hii moja hii, hii ni ya Mungu kabisa. Na uko unakumbusha Mungu, Mungu unikumbuke kwa yale ambayo ninayoyatenda kanisani nyumbani mwako. Basi Mungu yeye huona na kusikia na anatenda. Mungu atubariki. Makofi kwanza kwa Yesu.